Kama ilivyo ada yangu mimi kila siku ni lazima nihakikishe kwamba naweza kumburudisha, kumhabarisha na kuhakikisha kwamba vitu vyote kemkem na vilivyokula TBS ya maana kuna kwa social networks naweza kumpatia mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa habari zote. Cha kwanza kabisa, kabla sijaanza, ningependa nikutambulishe kwanza kuhusiana na zawadi fulani hivi ambayo kiplani hivi ningependa niitoe kuhusiana na mtu fulani hivi ambaye ni amazing sana. Namzungumzia mtazamaji ambaye kwa sasa anaangalia video hii na ambaye huwa anafuatilia sana habari zote na ambaye huwa anadondosha comment sana kwenye habari zote, na kwa yule ambaye amesha subscribe na kwa yule ambaye pia anapenda sana kulike video za habari zote. Mimi sina la ziada zaidi ya kumwambia kwamba tunashukuru sana kwa ueledi wako wa kazi na kwa ueledi wako wa ufuatiliaji wa kazi zetu. So nikirudi kwenye business again, ni kuhusiana na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye amempa sifa kede kede na sifa kemkem za kutosha kwa mpenzi wake wa sasa ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna ambaye anatoka nchini Kenya. Kama unakumbuka katika video ambayo imepita, tuliweza kumzungumzia Diamond Platnumz ambaye alikuwa anampa sana Tanasha Donna sifa fulani hivi ambayo ni amazing sana, na ilikuwa ni kama anamtambulisha kuwa kama mfanyakazi mpya wa Wasafi TV. Na sasa kupitia Dizzim Online, kupitia maneno mbalimbali ambayo aliweza kuhojiwa na waandishi wa habari wa Dizzim Online, na mimi nikaweza kucatch baadhi ya mambo fulani vya amazing, nikaamua nikuletee kwa sababu najua huwezi kuyapata popote zaidi ya hapa kwenye channel yako pendwa ya habari zote. Diamond Platnumz alisema kuwa sababu za kunenepa kwake ni mapishi ya mpenzi wake, kwani ukizungumzia moja kati ya diet ambazo huwa zinachangia sana afya yake yeye Diamond Platnumz na yeye kuweza kupata mwili na nguvu na kuweza kuperform kwenye stage mbalimbali, huwezi kusahau diet ya mpenzi wake ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Na pia aliendelea kusema hata style ya nywele zake ambazo unaziona kwa sasa pia ni mama wa Tanasha Donna na mpenzi wake Tanasha Donna ndio huwa wamemshauri na wanachangia. I say Diamond Platnumz, tunakuomba kwa sasa unyoe. I say babe, nakuomba kwa sasa usuke style hii, tunakuomba kwa sasa upake bleach rangi. Na pia aliendelea kusema mapishi ya shemeji yenu anapika sana, matunzo moyo umetulia, nampenda sana na yeye ananipenda. Akiendelea kusema anadekezwa sana jamani. Ni maneno ambayo alikuwa anaongea kupitia channel ya Dizzim Online. Alikuwa anahojiwa na waandishi wa habari mbalimbali. Nikaamua kukechi maneno kadhaa niweze kukusogezea na wewe uweze kuyapata mtazamaji wangu, kwani sipendi uweze kupitwa na uhondo mbalimbali ambao una trend kwenye social networks, na kwani hapa juhudi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba unapata zilizokula TBS ya maana kuna social networks. Kabla sijamalizia, Diamond Platnumz aliongea neno fulani hivi ambalo ni amazing sana. Akasema kuwa yani Tanasha Donna ni mwanamke ambaye ana play part yake, yani kama Cristiano Ronaldo ambaye kwa sasa ni mchezaji ambaye anachezea namba 7 katika timu ya Juventus. Yeah. Nafikiri kwamba unamtambua sana makeke ya Cristiano Ronaldo, na ulivyoona kama ulivyosikia Diamond Platnumz alivyoweza kumcompare Tanasha Donna na Cristiano Ronaldo, ina maana sio mtu wa mchezo mchezo. Hebu dondosha comment yako hapo chini uniambie kwamba hiyo hashtag ya Diamond Platnumz ya kumcompare na Cristiano Ronaldo unaichukuliaje? Mimi sina la ziada. Call me Papi Prince Mosha aka Rajas Mosha. Unaweza kunifollow kupitia social network mbalimbali kimaanisha Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kule Instagram natumia jina moja tu, Prince Mosha _255. What more can I say? Hashtag Pidigidigi sitaki tena. Ama ocho. Bye bye.